Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena Hadija's Kitchen, na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza French toast ukiwa nyumbani kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu ya leo tumetumia mayai mawili, mayai ni ya kiasi. Hiyo ni sukari, nimeweka kijiko kimoja kikubwa, na hiyo ni mdalasini iliyosagwa, nimeweka kiasi. Nimeweka pilipili manga pia kama utapenda, kama haupendi sio lazima. Chumvi ni ya kiasi, na hapo kwa chumvi kuwa makini sana. Hayo ni maziwa, nimeweka nusu kikombe. Alafu nimeweka na vanilla essence. Itategemea unataka flavor gani, mimi nimependelea hiyo. Utachanganya kila kitu. Hakikisha hauzidishi kitu ama haupunguzi, usiweke kitu kingi sana, kimaanisha sukari nyingi au chumvi nyingi au hiyo mdalasini nyingi. Hapo kando hakikisha ushaweka mikate yako, na mikate isiwe fresh. Ikiwa fresh itakatika, maanake wangu wa kwanza ulikatika. Weka kama siku 2 siku 3 hivi, alafu fanye hii recipe. Hiyo ni Blueband kama mnavyoona. Nimetumia Blueband na mafuta ya kawaida. Alafu mkate wako utafanya kama kuchovya huku na huku, usiusok ndani, manake ukiusok nimeona ndio unakatika kabisa. Na kama unataka kuusok unafaa uwe umemaliza like 2 days ndio utakuwa vizuri. Hakikisha moto wako ni wa kiasi na usiache ungue sana, manake ukiungua hautaupenda. Utafanya hivyo kwa mikate yote yale unataka kula kwa huo wakati. Kama unataka slices 4, 5, 6, utafanya hivyo. Mnaona vile unapendeza, rangi nzuri, usiache ishike sana. So kwa leo mimi nimeendelea kufanya hivyo, na nimesema pia kwa kubeba kuwa makini sana. Ukibeba vibaya vibaya utakatika katikati, na nimesema usisok, uchovye tu. Unauchovya tu, mtaniwia radhi kama hapo hamkuelewa, mtoto alikuwa anasumbua. Sasa kama mnavyoona huu wa pili rangi ni hiyo, uko vizuri. Na hapo sasa tumemaliza, itategemea mwenyewe unataka kula na nini. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na kama wewe ni returning subscriber, thank you so much. May God bless you. Much love, much love. I love you all. Bye bye.